Afya njema, tupo kwenye maeneo yetu kama kawaida.
Bwana, umeona performance ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars?
Performance ni nzuri, ndio uwezo wetu tuliokuwa nao, na hao ndio wachezaji wetu na ndio furaha yetu. Hakuna namna yoyote, lazima tuwaamini. Lakini kuna jambo moja tunaangalia upande mmoja, lakini mimi jana nimeliona halikuwa sawa, na sio jana tu, umekuwa ni utamaduni wa Tanzania kila mara.
Ndio.
Kwa nini tumekuwa Tanzania watu wa peponi sana?
Ukiwa unamaanisha nini?
Jana Wakongo wamepewa eneo la kukaa, eneo zuri zaidi ndani ya uwanja wetu. Wamepewa na sehemu ya kupiga migoma yao kadri wanavyotaka. Wameingia na mabasi 16. Wameingiaje nchini kwetu na mabasi mengi namna hiyo, ili hali sisi tunakuja kupambana vita na sisi tupate faida? Wameingiaje hawa watu magari malori 16, alafu mabasi yaliyowabeba ni ya Watanzania, alafu wamekuja hapa wao na uhuru mkubwa zaidi na ulinzi wamepewa kuliko hata sisi wenyewe wa Tanzania.
Wewe kwani mzee Masatu unataka iwaje?
Alafu leo hii tunaanza kuwalaumu wachezaji wetu kwamba performance yao imekuwa ni ndogo. Lakini tuangalie mazingira kwanza yaliyoko nje kuwafanya wachezaji wetu wa performance kubwa. Mbona haifanyiki?
Wamepewa tiketi 20,000 zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Wakaishangilia Taifa Stars.
Tunaye shahidi sisi, stesheni alienda Kongo. Hiyo balaa aliyokutana nayo anasema alikuwa ilifikia hatua akatafuta hata magunia wajifiche. Leo inakuwaje hapo wanakuja wageni, sisi hapa tunajifanya watu wa peponi? Kwa nini? Alafu tunaanza tunakuja kulaumu wachezaji tu bila sababu. Mbona mazingira ya nje kusababisha wachezaji wetu washinde hatuwatengenezei? Inakuwaje? Jana vikundi vimewekwa cha kushangilia cha Tanzania kiko juani, hiki kingine kiko upande wa mashariki juani, kingine kiko yani mbali na ule uwanja. Lakini hawa wageni wamekuja kusogeza uwanjani na migoma yao na ulinzi wamepewa. Kwa nini tumekuwa watu wa peponi namna hiyo? Hii TFF itakuwa iliangalia hili jambo hili. Ni kweli ndio uruka yetu ndivyo ile, lakini tunapokuwa kwenye vita ya kimpira na sisi tulipe yale tunaofanyiwa. Mchezaji anakuja hapa kama Mkongo anakuwa na chochote cha kuweza kuhofia, anajiona yani yuko bora zaidi kuliko Kongo aliko kule kwake. Hata wasiwasi wote hapa hayupo kuona kwamba mimi niko genini.
Kwa hiyo
Inakuwaje? Hilo ni tatizo pia.
Mzee Masatu ulitaka iwaje labda?
Yale waliotufanyia sisi Kongo sawa, ya wewe wao washindi na sisi tutakuwa tuyafanya hayo. Kuna wachezaji, kuna watu waliokwenda Kongo wa kwetu wamepigwa, wamezuiliwa wengine kuingia uwanjani. Hawa wanakuja na mabasi 16 Afrika wanaingia uwanjani, wanashangilia kwa wanavyotaka wao, wanazuzi yake. Na nyinyi waandishi wa habari wabaya zaidi mnakwenda kuwahoji. Mnahoji nini hawa wakati sisi walichotufanyia balaa wanatufunga? Unahoji unawapelekea maiki kwa sababu gani? Mnataka followers wa kwenye YouTube ama mnataka nini? Leo mwandishi wa habari anakupa mic anakuuliza Aishi Manula nani Ali Salimu ameonyesha kwamba tufunga. Hilo swali la kuweza kuuliza wewe mzalendo. Tunajenga timu tunabomoa. Mwandishi, tunajenga tunabomoa, tunatafuta uchokozi wa kutaka kutokuwapa morali wakati tumeshakuwa kwenye hali ya hatari. Tulikuwa tuwape moyo wachezaji wetu, tuwaamini. Kwa sababu mechi bado zipo na nafasi bado ipo. Unanielewa?
Sawa sawa.
Lakini hili mimi naona TFF hili waliangalia sana. Ili watu walikuwa wanakuja wageni hapa wanapata support kubwa zaidi kuliko hata support ya Watanzania. Haya ni makosa pia. Nchi kwenye viwanja tunavyokwenda kuangalia vya nje, hatupati favor na tunawapa watu wanaokuja hapa.
Sawa sawa. Lakini katika dakika 90 wewe mchezo umeuonaje? Nini ambacho kimetuhukumu Taifa Stars?
Ubora wa Kongo, Kongo wako bora zaidi kuliko sisi. Kwanza tu ni washukuru na kuwasapoti wachezaji kwamba wamejitahidi kwa uwezo wa ligi unaocheza. Blaza pale ambaye anacheza loko ya Afrika, sio ligi ya Kongo. Nafikiri wako watatu tu kama sikosei.
Ndio.
Kama watu watatu kama sio wawili. Kuna Inonga pamoja na Mayele. Lakini waliobaki wote wamekula mbungo, wote wamekula flight kutoka nchi za watu, wanacheza kwenye ligi kubwa kuja kucheza hapa. Kwa sisi tuseme kwamba ligi yetu ni bora zaidi, imejaribu kuweka ushindani na nina imani tuta qualify. Ile kwenda Morocco na bado matumaini mimi ninayo, tunaweza tukaenda.
Sawa sawa. Tumesikia maoni ya Fiston Kalala Mayele. Amesema mchezaji kama Msuva kuacha Tanzania pia imetukosti. Unaungana na maoni yake?
Mawazo ya mpira hayafanani duniani, kila mtu na mtazamo wake. Kwa hiyo tuheshimu mawazo yake na sisi tuwaheshimu walimu wetu mawazo yao, tuweze kusonga mbele.
Una nini cha kuambia Watanzania ambao wamekuwa kama wamekata tamaa? Tumeona hata jana wamepewa nafasi ya kujitokeza uwanjani, lakini uwanja ulikuwa ni mweupe. Baada ya hapo tunaona kwenye mitandao ya kijamii lawama zimekuwa ni nyingi.
Bado ni wasii wa Tanzania, timu ya taifa bado ni nzuri, ni timu yetu, hakuna namna yoyote ya kuweza kuikwepa wala kuitupia lawama zaidi ya kuisapoti. Tuzidi kushikamana wa Tanzania, kuipenda timu yetu, nafasi bado ipo.
Mzee Masatu, tukiachana na timu ya taifa ni joto la dabi sasa tunaelekea tarehe 19. Na joto bado lipo pale pale au ndo kusema bwana lolote litatokea, Simba mnyama anachukua alama tatu?
Kila jambo na wakati wake. Timu ya taifa tumeshamaliza, nafikiri kuanzia kesho tuanza kufanya mambo yetu.
Kesho sasa hivi hapa tuko.
Kesho. Leo tuna majonzi kidogo, tumefiwa, matatizo yapo, bado akili zakaa vizuri, lakini kesho karibuni sana. Habari ya Simba Sports Club, Simba ni mwenyeji tarehe 19 tutali
Umefiwa Taifa Stars.
Taifa Stars ni msiba wa kitaifa huo. Hakuna mtu ambaye Watanzania wote leo hapa hata kahawa itembee, mabirika yote yamejaa, hakuna mtu aliyekunywa kwa sababu kila mtu anajaribu kufikiria, lakini tuko pamoja. Lakini kesho tutapeana habari za dabi. Kesho tutapeana habari za dabi, wala shida hamna.
Sawa sawa.
Kesho rasmi. Kwa hiyo tuko pamoja. Karibu na solo kidogo ndugu yangu, sababu
Young Africa wao wameandika barua bodi ya ligi kwamba mechi isogezwe mbele, kama wanahofia hivi.
binadamu yote mwenye akili timamu huchagua aina ya maisha yake ya kuishi.
Ni mwanya unalishwa. Unalishwa.
Sasa umeniuliza mimi? Maiko, unaniuliza mimi, unamuuliza nani?
Mzee Masatu.
Nimesema hivi, binadamu yote mwenye akili timamu huchagua aina ya maisha ya kuishi. Kama wamechagua wao kuona ni bora kufanya hilo, basi wajaribu kupambana, lakini mechi tarehe 19 ipo, haiahirishwi na mpaka waseme.
Na mtawakanda.
Anamlisha yule.
Nani? Hamna sababu yoyote, hakuna excuse ya aina yoyote. Njoo kesho nikupe vitu. Njoo kesho nikupe vitu.